Naam, shukran sana mtazamaji wa Gucha Ogembo Television. Kumbuka kwamba tunaendelea kufikia moja kwa moja kupitia kwa njia ya YouTube channel na pia tunakufikia kwa njia ya Facebook page ambayo ni ya Gucha Ogembo Television. Leo hii nimeweza kutembea kwa ajili ya kutaka kujua kuwa wafanyikazi wanafanya kazi zao vipi na wanaziendeleza vipi na wameweza kujiendeleza vipi na wanakumbana na shida zipi wakati wanafanya kazi hizi kwa kila siku. Kwa hivyo leo hii ningependa kuungana na mwanabiashara fulani hapa ambaye ameweza kujiendeleza kwa ajili ya kuchoma mahindi kwa muda wa takriban miaka 10 tangu alipoanza kuchoma hadi leo hii. Kwa hivyo ningependa kufanya naye mazungumzo aweze kutueleza kuwa amejiendeleza vipi na amejiweza kujinufaisha vipi kwa masuala ya kufanya biashara. Hujambo mwenzangu?
Salama salama salama.
Uko aje? Unaendelea aje?
Mimi poa poa kabisa.
Kumbuka kwamba huko ndani ya Gucha Ogembo Television kwa sasa hivi, kwa hivyo venye tunazungumza hivi, watazamaji wanakufikia kwa njia ya moja kwa moja. Jitambulishe wewe ni nani wakati ambapo unaendelea kutazama kwa kamera.
Nzuri. Jina naitwa Joash Morara.
Mwana ne chinguru.
Vile nimeongea Joash Morara, kwa hii biashara yangu ndio riziki yangu najiendelesha nayo kila siku.
Hii ndiyo kazi yako unafanya kila siku. Kwa hivyo natumai kwamba tunapoendelea na mazungumzo nami pia nitapata mahindi ili niweze kuonja tukiendelea hivi.
Sawa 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 kabisa.
Kwa hivyo endelea kunichomea yangu huko tukiendelea kufanya mazungumzo haya.
Kama hii hivi,
Labda kabla uweze kunipatia mahindi hayo, ningependa uweze kufahamisha mtazamaji kuwa ulianza kufanya kazi hii mwaka upi na umeweza kuifanya kwa muda upi?
kwa hii kazi yangu nimefanya hii kwa takriban miaka 10 iliyopita. Mwaka wa 2005 ndio nilianza kuchoma choma kidogo kidogo, kujiendelesha nayo kwa biashara, yani moja kwa moja, miaka moja kamili, ikawa kama ni riziki ya kila siku. Imekuwa kama miaka 10 hivi.
Umeweza kufanya kazi hii kwa muda wa takriban miaka 10, na labda uweze kutuelezea ama uweze kuelezea mtazamaji wetu kuwa umefanya kazi hii kwa muda huu wote, kwani kuna changamoto ambazo unakumbana nazo. Hivyo nataka uweze kutoa changamoto ambazo unakumbana nazo unapofanya kazi hii.
Yenyewe ni nyingi, sio kazi rahisi hivyo, maana leo unaweza kuja pengine usiuze, kesho pesa utumie ishe, ndio pengine niende niuze juu, lakini ikawa tu ni jambo la kawaida tu. Hata ukiishiwa, si hata biashara inasema ni hasara, biashara hasara ni biashara ni hasara.
Naam, shukran sana mtazamaji, hayo yote yanaendelea kufikia kutoka maeneo haya ya mji wa Ogembo, kaunti ya Kisii, ambapo tunapoendelea kuangazia kazi zetu za kila siku. Leo hii tunapoendelea na mazungumzo haya moja kwa moja, waweza kutuma ujumbe, waweza kuendelea kuniambia kuwa unanipata ukiwa wapi.
Eta, machaya obe buna ecustomer, na ebiasara okomosia goetia.
Kabla tuweze kuendelea mbele, nami pia ningependa kupata mahindi. Hebu nione ile yenye imeiva kabisa, nipatie hii.
Oh, unataka hii? Oh, naweza nikakupe.
Aha, ndipo uweze.
Maana moja huwa tunauza shilingi 30. Maana unaweza chukua yote.
Si yote, nataka tu nifunzie tu nusu.
Nusu. Nusu bini nusu.
Nusu.
Oh, sawa.
Yeah.
Sawa.
Obutore egetuma gia 15, omanye koirana,
Naam.
Oh, sawa.
butorana oyo.
Mtazamaji, kumbuka kwamba haya mahindi ambayo unaendelea kula hapa ni ya mwanabiashara mmoja akiwa hapa mjini Ogembo ambaye
Tafadhali kuna mwenzangu, ni customer yangu.
Nitaongea customer, nitaongea naye baadaye, lakini waweza customer anaendelea kuchukua tu mahindi, lakini nitaongea naye baadaye.
Kama already wameshanichukua.
Labda kumalizia, ningependa uweze kufahamisha mtazamaji kuwa kuna mtu fulani ambaye ameketi mahali anangojea tu, anataka asaidiwe. Yaani kazi yake tu ni kuombaomba, maybe anangojea wanasiasa waweze kumpatia kitu. Utaweza kumpatia ushauri upi ili aweze kuhakikisha kuwa anajitetea kwa ajili ya kazi rahisi?
Mbuya achake ebiasara ebi aende egenderere.
Yenyewe swali kama hilo singeweza kushauri mtu ati aombe, maana kuna akili na uko na kuna nguvu, unaweza ukafanya biashara yoyote, bora usiende ukaibe.
Hata wewe. Ushe. Hata akonyara gosauri.
Ni sawa,
Goika osauri omonto.
lakini akiona yenye inamfurahisha unaweza akafanya, bora inaleta riziki, bora tu ikuwe riziki.
Inchera ki ogokonya omonto arwe ase are.
Sijui kama kuna mteja yeyote hapa niweze kufanya naye mazungumzo kiasi.
Niko.
Karibu sana, karibu kwa studio.
Asante.
Niambie unaitwa nani na umekuja kufanya nini hapa?
Kwa majina ninaitwa Selina James Ogega.
Songea hapa hivi.
Hii mahindi imenisaidia muda mrefu.
Wewe ni mteja umekuja kununua mahindi.
Nimekuja kununua mahindi yenye
Huduma wa huyu unakufaa vipi na unaona anafanya huduma wake anapeana vipi?
kwa kuchoma mahindi mimi naona anakuwa mzuri na anapeana mahindi mzuri. Sasa kwa hivyo kitu ile ambayo mimi namuitisha aende, hata yeye akitaka kusaidia mtu anaweza ambia mtu akuje amsaidie hapa kuliko
Munde mzuri mzuri.
Kuja karibu, karibu, karibu.
kukaakaa kule ndio anapata kitu cha riziki ya kila siku. Sio yeye peke yake, sio
Tafadhali.
Songa kidogo, songa kidogo,
yeye peke yake,
Tatu.
songa kidogo, songa kidogo.
ila asaidie kila mtu, amwambie njia ya
Biashara.
Kore egetuma mama
kusaidia ndio apate.
Ona. Naam, shukran sana mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo kutoka maeneo haya ya Ogembo ambapo ninaendelea kutafuna mahindi haya.
Nkobwatare evideo.
Kumalizia, ningependa kukualika kwa awamu ya pili uweze kutuma salamu zako jioni hii ya leo, tukikamilisha mpango wetu wa siku hii ya leo.
Oh.
Salamu.
Salamu zangu.
Nataka uangalie huko.
Oh. Ningependa tu kutuma salamu zangu wazazi nyumbani, mandugu zangu, makazini zangu, marafiki vile mmenitembelea hivi, wengine ambao hawajafika, ninaendelea tu kuna riziki ya kila siku.
Nataka uwataje majina yao kwa sababu moja kwa moja uko ndani ya Gucha Ogembo Television.
Kera omonto tachaye onde bwensi.
Oh. Kuna jamaa mwenzangu ambaye yuko njiani anaitwa John Ogega. Ni mwenzangu tu.
Na mwingine.
Namsalimia na wengineo na majirani.
Konya abanto bande tokwana amarieta, ogobatebia kera amaya.
Kuna mama mwenzangu mwenye ako na duka karibu hapa anaitwa Rispa na kijana mjukuu wake, namtumia salamu za biashara tu.
Na machora na machora.
Baisanire na machora
Na Machora naye ni chairman wa soko
Soko.
Ogembo.
hapa, hata yeye nimemtumia tu salamu tu ya jioni.
Naam, shukran sana mtazamaji, hayo ndio mazungumzo ambayo nimeweza kufanya moja kwa moja kupitia televisheni ya Gucha Ogembo TV, ambapo leo hii nimeweza kutembelea huyu wa kuchoma mahindi. Ameweza kujieleza jinsi ambavyo anafanya shughuli hii moja kwa moja kutoka maeneo ya Gucha, maeneo ya Ogembo, kaunti ya Kisii, ambapo tunaendelea kuchoma mahindi. Jina langu niite Obadia Nyasimi.
Sawa. Malizia tu hapo.